Historia yangu kwa ufupi, imeanza utangazaji rasmi nimeanza mwaka 2009 kwa sababu before sikuwa mtangazaji. Nilikuwa nafanya kazi za utalii, mimi ni tour guide. Nishafanya kazi hizo kwa lugha tofauti, Kiingereza, Kifaransa huko Arusha. Kwa hiyo baada ya hapo, ila nilikuwa na passion tu ya utangazaji. Kwa hiyo nikaweka pembeni career yangu ya tourism, nikaingia katika utangazaji, ambapo nilienda kusoma kwenye chuo cha Times School of Journalism pale Dar es Salaam mwaka 2008, ambapo nilichukua short course kwa sababu nilikuwa najihisi na uwezo wa kutangaza na passion hiyo ninayo. Kwa hiyo mwaka 2009 rasmi nikaanza utangazaji moja kwa moja kupitia radio ABM. Kabla ya hapo ilikuwa ni Kifimbo FM Dodoma, nilikuwa nafanya kama field, na baada ya hapo nikaajiriwa kwenye kituo cha ABM Radio Dodoma Tanzania kupitia frequency ya 91.2 chini ya mkurugenzi wangu Abdalla Majura mpaka leo, ikiwa na maana kwamba na miaka 10 kwenye utangazaji.
Kutoka katika tour guide mpaka kwenye utangazaji ilikuwaje? Haikuwa ngumu kwako, familia kwa sababu wamekusomesha katika swala la tour, unaenda tena kusoma katika masuala ya uandishi wa habari, ilikuwaje? Familia ilikuelewa kweli?
Sijaacha moja, ilinielewa na sijaacha moja kwa moja, bado mimi ni mtalii, bado ni tour guide kwa sababu bado naelewa vizuri tu lugha ya Kifaransa, na kazi hiyo huwa haiishi ya utalii. Unaweza ukasimama kwa muda ukaendelea nayo, lakini pia unaweza kuifanya ukiwa kama mwandishi wa habari ukaitangaza kazi ya utalii na tour guide ikaendelea kama kawaida. Kwa hiyo niliwaeleza vizuri tu wazazi wangu, walinielewa na walikuwa wanajua na passion ya utangazaji. That's why haikuwa ngumu sana kuweza kufanikisha jambo hilo na kuwa mwanahabari.
Umekuwa vizuri sana kwenye utangazaji takriban katika miaka yote hiyo. Siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio ni kujituma, siri ya mafanikio ni kupenda kazi, kuiheshimu, kuithamini. Nadhani hiyo ndio siri kubwa ambayo imenipa uwezo huo mkubwa wa kudumu kwa muda mrefu kwa miaka 10 sasa.
Na challenge kubwa kwenye uandishi wa habari toka unaanza miaka 10 mpaka sasa hivi ni ipi challenge kubwa?
Oh, sijakutana na challenge nyingi, labda kwa sababu nimekaa sana kwenye kituo kimoja, kwa hiyo sijakutana na changamoto zozote, labda ni za kibinadamu za hapa na pale, lakini zaidi na zaidi mimi nadhani experience tu imeongezeka kubwa zaidi kutoka nilivyoanza na mpaka saizi kuna utofauti mkubwa sana, na nikishuhudia pia nimesha kupata tuzo moja ya uandishi wa habari kupitia tuzo za EJAT Tanzania. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo, nashukuru sana kituo changu cha ABM kwa kuniamini na kunipeleka katika michuano ile kushindania katika tuzo ya utamaduni na michezo. Ni tuzo kubwa sana Tanzania. Kwa hiyo sijaona changamoto zaidi ya kujipongeza mimi mwenyewe.
Vijana unafikiri wanafeli wapi katika career zao? Wanakuwa wanaanza lakini baadaye wanapotea. Unafikiri wanafeli wapi?
Hawana malengo. Usipokuwa na malengo na kitu ama usipokipenda kitu, Bwana J 19 lazima utafeli. Kwamba kitu unataka kukifanya lakini hauna malengo nacho, kwamba nafanya hichi kwa sababu nimelazimishwa ukifanya hichi, huwezi kufanikiwa. Lakini ukiwa na lengo, ukiwa na goal ya kile kitu ambacho unataka kukifanya, obvious utafanikiwa tu.
Kwa moja pia ni mfuatiliaji na unasimamia pia unasupport muziki wa Dodoma katika miaka ile pale ya kipindi kile mpaka sasa hivi, unafikiria muziki wa Dodoma unaenda wapi? Na unakuwa au unashuka? Na kama unashuka na kama unakuwa, unafikiria unaelekea wapi?
Muziki wa Dodoma niliukuta upo kwenye naweza kusema si sehemu nzuri sana, lakini kuna vijana ambao walikuwa wanafanya vizuri zaidi katika tasnia ya muziki wa Dodoma ambao wanafanya Bongo Flava. Sasa kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona, saizi muziki umekuwa sana, umebadilika sana tofauti na kipindi cha miaka 2010, 11 ambapo nimeanza kuwasaidia wasanii wa Dodoma. Bila shaka wanafahamu na nguvu zangu nyingi ambazo nimeweza kuwekeza kwao. Kwa hiyo kuna hatua ambayo wamepiga, lakini wanakwama, nadhani wanakwama sehemu moja ya usimamizi wa kazi zao, lakini pia kutojiamini pia nadhani pia inachangia. Kuna wasanii wengi sana ambao wana uwezo lakini nadhani hawajiamini, hawaamini kazi zao, hawaamini uwezo wao. Kwa hiyo wanakuwa wachache tu ambao wanawakilisha Dodoma. Nikiwatolea mfano Jaco Beats, 16, Money Central Zone, Memo sometimes, Wachache hao nadhani ndio wamejitahidi kusonga mbele na watu kidogo wamewafahamu, lakini huku chini kuna wasanii wengi sana ambao wana uwezo mkubwa, lakini wanashindwa kusonga mbele. Kwa hiyo wito wangu mimi kwao, labda wajitahidi kuthubutu, wawe na uthubutu wa kujua nini ambacho wanakifanya, wasonge mbele, watafanikiwa kama wakiweka uthubutu mbele.
Wadau wako mbalimbali, wasanii wa Dodoma, wewe kama mtangazaji wao au mdau wao mkubwa, unawaambiaje sasa?
Wajitume, wafanye kazi kwa ufasaha, wajitahidi kusonga mbele zaidi, usirudi nyuma. Yani usiwe kama mlevi wa gongo, anarudi nyuma hatua 8, anaenda mbele 2. Kwa hiyo unatakiwa urudi nyuma 2 uende mbele 8.